Wewe ni nani?
Hii ni makao yangu.
Eh.
Hii ni makao yangu.
Wewe ni nani?
Wewe.
Yeah?
Mundu akasinya tawe.
Yeah?
Ese nekhala nano.
Eh.
Omundu akasinya ta.
Eh.
Senja omundu tawe.
Eh.
Senja ta.
Eh. Nani alikuingiza?
Mwenye nje wa.
Basi nabadilisha lugha naweka Kiingereza.
No. I cannot go anywhere.
Eh.
Yeah, no.
Aha.
I'm just here.
Eh.
Yes.
Who are you?
Yes.
Nabadilisha niweke Kiswahili.
No, haya.
Yeah.
Hawa watu nini mbaya na mimi?
Yeah.
Niachane na mimi.
Eh.
Niachane na mimi.
Wewe ni nani?
Mimi.
Yeah.
Mimi hii ni makao yangu.
Makao yako.
Waliniweka hapa.
Hebu onyesha makao iko wapi? Achana.
Hapa.
Onyesha wapi?
Ninakaa hapa.
Wapi?
Hapa penye nakaa.
Eh.
Hapa makao yangu hapa.
Eh, wewe ni nani kwa huyo mtu? Wewe ni nani?
Sasa mtanifukuza niende wapi?
Wewe ni nani kwa huyo mtu?
Msiniletee kisirani.
Yeah?
Msiniletee kisirani.
Wewe unanijua?
Wewe.
Eh.
Kwanza wewe.
Eh?
Hey.
Kuja baraka. Kuja hapo niambie hiyo nyoka iko wapi?
Ati?
Hiyo nyoka iko wapi?
Nini nyoka?
Eh.
Nyoka iko kwa hiyo mti.
Eh. Hiyo mti.
Eh.
Eh.
Hiyo mti inaitwa mtoto.
Hii mti iko karibu na nyumba hii.
Iko karibu na nyumba.
Hapo chini.
Hapo kuna shimo hapo.
Eh.
Nyoka iko hapo.
Uliweka nyoka hapo?
Eh?
Uliweka nyoka hapo?
Nyoka iko hapo, hata vitu zake za shule zika hapo, ndoa hapo, kazi hapo, hata
Uliweka kwa hiyo shimo ya nyoka hiyo?
Eh.
Nyoka ilalie.
Si ndio hii hapo, alafu najua nini?
Eh.
Hiyo nyoka sasa wakati mwingine anaangukanga, watu wanamcheka ako na kifafa. Sio kifafa.
Eh.
Tulimwekea nyoka anafanya hivi.
Eh.
Akifanya hivi, anafanya tu hivi watu wanamtoroka mpaka watoto wake walimtoroka.
Eh. Weka mic, weka mic. Oh Jesus.
Aki, huyu tulimpea aibu alijifanya yeye ni shujaa.
Yeah.
Wacha tuone Mungu wake ako wapi.
Eh.
Sasa anateseka, anaenda kufanya umaid wanamfukuza. Anaenda kwa nyumba nyingine umaid wanamfukuza.
Kai.
Kwa sababu tulimtumia spirit ya rejection.
Inua mkono sema mchawi yoyote aliyeniroka, aliyeroka watu wetu.
No.
Mama kama huyu akifanya umaid, what is that?
Wewe. Hata alipita college. Alipita akapata, unaona ukienda college.
Eh.
Alipita akafanya graduation, siku yake graduation chini. Tuone. Anajifanya hapa.
Alikuwa anasomea nini?
Alisomea ati social worker.
Eh.
Hati akapata diploma.
Eh.
Saa yako wapi?
Eh.
Anaosha watu vyombo. Na hata kwa nyumba yenyewe hakaingi.
Eh.
Tunafanya mpaka huyo mama anamfukuza bila makosa.
Kuja hapa mara moja. Come here. Come here. Wacha naye atajileta. Wacha naye. Come here.
Eh?
Kuja hapa mara moja. Hiyo nyoka nataka utoe hiyo picha za hao watu uliweka hapo.
Hiyo picha yao.
Eh.
Sasa natoa ngoja.
Toa hiyo nyoka.
Eh?
Toa hiyo picha. Toa zote.
Wacha nichukue jembe kwa nilifunika.
Chukua. Chukua jembe. Haya, anza kuchimba. Chimba haraka.
Ngoja usiniangalie kwanza.
Sikuangalii. Chimba. Chimba kabisa. Umetoa? Anza kutoa.
Natoa. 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 Sasa nimetoa.
Toa zote.
Nimetoa. Nimetoa. Nibakishe tu moja.
Toa yote. Sibakisha hata moja hapo. Umetoa? Haya. Yeah?
Nimetoa ndio hizi.
Wapi huyo mchawi?
Ndio huu.
Kwake ni wapi?
Eh?
Kwa huyo mchawi kwake ni wapi nyumba?
Uko Bungoma mahali inaitwa Miendo.
Eh. Miendo.
Eh.
Haya. Rudishia huyu mama ndoa yake.
Nimrudishie ndoa yake.
Ndoa yake na watoto wake.
Na watoto.
Na pesa.
Si atakuwa tajiri.
Diploma yako ulipeleka wapi?
Nilizika, nimeitoa ndio hii hapa.
Ndio hiyo?
Eh.
Hebu chukua nione.
Ndio hii.
Hebu soma. Soma nione.
Christine Majuma. Christine Majuma Lutati.
Eh.
Diploma in social work.
Eh.
God a great it.
Eh.
Yeah.
Urudishie. Rudishie huyu mama.
Ndio hii Christine.
Umempatia?
Eh.
Haya, kuja hapa. Kuja hapa mara moja.
Kuja hapa mara moja. Nawaambianga vitu za watu zinaibiwa. Unaona kama mchezo. Mtoto anasoma shule, apati chochote kile anataka, everything inaenda zero. Mtu alienda shule, alisoma, alimaliza, unaona ana. Wewe unadhani ni kawaida. Mama kama huyo akifanya kazi ya nyumba, hiyo ni shemu ya aina gani? Ni aibu ya aina gani? Utatoa hizo vitu kwake huyo?
Nimtampea.
Utafungua yeye?
Unajua nini?
Eh.
Hata wacha nimrudishe kwa wazazi wako, kwa sababu nilifanya wazazi wake wamfukuze kwa bomu. Rudi tu kwa wazazi wako. Mimi ndio nilifanya baba yako na mama yako wakakufukuza.
Baba, natumia moto hapa. Natumia moto. Natumia moto. Fanya uchawi wako nione. Fanya uchawi wako. Fanya uchawi wako. Unaroka aje? Yeah?
Nimemtoa, ndio hiyo. Hata nilichukua hata nguo yake ya ndani, ndio inafurisha hii tumbo yake.
Toa uchawi yote. Eh. Ndio ina?
Ndio inaifurisha tumbo yake.
Uliiba nguo ya ndani? Rudisha mara moja.
Ndio hii nimekurudishia.
Rudisha.
Ndio hii.
Moto ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Toa hiyo kitu kwa tumbo.
Chome.
Toa hiyo kitu kwa tumbo yake. Toa. Rudisha hiyo tumbo nomo. Rudisha hiyo tumbo nomo. Rudisha. Yote. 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 Haya, anza kwenda. Toa uchawi. Toa uchawi hiyo ingine. Toa yote. Toa yote. Rudisha ndoa yake. Rudisha ndoa yake. Rudisha ndoa. Ndoa iko wapi?
Ndio hii.
Iko wapi?
Ndio hii.
Mrudishie.
Ndio hii.
Mrudishie mara moja.
Nimekupe.
Haya, anza kwenda. Chukua uchawi yote. Ulikuwa unaroka aje?
Eh?
Unarokanga aje?
Eh?
Hebu onyesha vile unaroka.
Tunaweka, kuna madawa hapo.
Unaroka aje? Style ya kuroka ni gani?
Unatumia mtu mwenye anamjua, akichukua na wewe unaenda kuweka hapo.
Eh. Aha.
Sasa unaanza kusema, Christine, kuanzia leo hutaipata ndoa. Christine, kuanzia leo hutaipata kazi. Christine, kuanzia leo utahangaika tu, watu wakikuona utakuwa mtu wa aibu. Christine, kipawa chako cha hiyo unabii.
Rudisha yote hiyo. Rudisha hiyo vitu. Rudisha nyota. Nyota iko wapi?
Nyota.
Eh.
Nyota pia tulichukua. Huyu mama jirani, yeye ndiye alisema yeye ataweka nyota, na unajua yako na majini.
Eh. Eh.
Wakampeleka huko baharini.
Come here quickly.
Eh?
Kuja hapa. Kuja hapa. Come here. Quickly, quickly. Quickly. Kuja hapa. Mtu ako na diploma. Chukua mizigo yako sasa.
Eh?
Naachilia moto kwako. Chukua mzigo. Chukua mzigo.
Nimechukua.
Chukua yote. Anza kwenda. Ungua na moto. Teketea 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 na moto. Teketea. Semeni fire! Umetoka Bungoma.
Natoka kwetu ni Bungoma but tumenunua Kitale.
Kitale.
Eh.
Unajua ile maneno umeongea hapa saa ya deliverance.
Ah ah.
Ha? Ha?
Sijui.
Unajua umesema nguo ya ndani haiko, ndio sababu nakuuliza. Pepo imesema iliiba nguo yako. Simulisikia? Iliiba nguo yako na ikakufurisha tumbo. Imesema nini ndio fure tumbo ifure? O, ilichukua nguo ndio tumbo yako ifure. Lakini atukuzwe Bwana, maana umepona sasa.
Amen.
Hakuna tatizo itakuwa kwako tena.
Amen.
Sawa?
Kwa sababu nimetembea kwa hospitali wananiambianga tu mimi kwa mwili yangu sina ugonjwa yeyote.
Na yes.
Yeah.
Sasa utakuwa very smooth. Na utarudi kwa ndoa yako na utakuwa uko sawa.
Amen.
Maana mapepo yamesema hata ndio imesababisha umesoma. Uko na diploma.
Nimesoma.
Uko na diploma.
Lakini nimetafuta kazi haiko, imekasekana na niko na watoto nyumbani, sasa ilibidi ndio nilee watoto wangu.
Unafanya kazi ya nyumba na uko na diploma.
Ndio.
Oh. So unaona vile pepo imesema. So ako na diploma na anafanya kazi ya nyumba. Very, very, very painful. Mama, nilikuombea hapa, labda wewe haukujua hiyo mambo yote ya diploma. Pepo inasema ulikuwa na diploma na anasababisha, anakuweka shame, anakuweka aibu, ndio upate aibu.
Amen.
Hizo pepo zimeenda
Amen. Amen.
na diploma yako itakupatia kazi.
Amen. Thank
Imagine yako na diploma, ulisomea nini?
social worker.
Yes, social work. Imagine mtu ako na diploma anaoshea mtu vyombo, badala yeye angeoshewa vyombo. Reverend, I think hii ni ile ilikuwa ya Delila. Hii ni ile ulikuwa unasema ya Samsoni. Badala asiagiwe unga anasiaga mwenyewe.
Ndio hiyo.
Hii lazima iishe. Mama, uko free.
Amen.
Mungu atakusaidia.
Amen.
Utakuwa sawa na utakuwa safi.
Amen.
Na utapata diploma yako itakusaidia sasa.
Mungu ni mwema. Amen.
Haitakuwa karatasi, itakusaidia.